Ulinzi wa watu mashuhuri duniani ni swala ambalo dunia nzima inatilia mkazo. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanalindwa, tena wanalindwa haswa. Karibu sana siku ya leo tuweze kuwatizama baadhi ya watu ambao wana ulinzi mkali kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Na ulinzi wao ni ulinzi wa masaa 24. Viongozi wote waliopo madarakani wanaongoza nchi zao ama taasisi na mashirika mbalimbali ya kiserikali duniani wanapewa ulinzi mkali sana. Hata hivyo, inafahamika kwamba marais wakuu wa serikali ndio kitengo cha watu wanaopewa ulinzi wa juu kabisa kuliko watu wote kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Licha ya kuwa ni lazima kwa kiongozi wa nchi kulindwa kama rasilimali kuu ya nchi, na hii ni kwa sababu ya kuwakilisha umoja wa taifa lolote lile ambalo lipo duniani. Wapo viongozi ambao ulinzi wao ni ulinzi wa juu kuliko viongozi wengine. Kuna viongozi ambao katu huwezi kupenya kinga ya ulinzi waliopewa, na hasa wakiwa safarini nje ya mataifa yao wamepewa ulinzi mkali sana. Siku ya leo wacha tuwatizame hawa viongozi ambao kamwe hauwezi ukawapata hata kwa mbinu gani. Kiongozi wa kwanza anaitwa Vladimir Putin. Vladimir Putin, viongozi kama viongozi wengine wa kisiasa nchini Urusi, analindwa na kikosi maalum cha kuwalinda viongozi. Hata hivyo, kitengo kinachomlinda Putin kinaonekana kuwa special ya kitofauti kabisa kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Mengi hayajulikani kuhusu kikosi kinachomlinda Putin, lakini kinachofahamika ni kwamba kikosi hicho kina uwezo wa juu sana na wa kipekee katika nyenzo za ulinzi. Lakini Rais Putin alifafanua mengi kuhusu ulinzi wake katika mahojiano na waandishi wa habari wa shirika la habari la nchini Urusi, lakini imekuwa ni siri kwa kikosi ambacho kinamlinda Vladimir Putin miaka yote, ambapo huyu Rais Vladimir mwenyewe ni mtu wa kutatanisha sana, ambaye amekuwa katikati ya vivutio vya wanahabari tangu aliposhika nafasi hiyo kama kaimu wa rais na kisha baadaye kujenga kundi la wafuasi sugu ndani ya utawala wake. Ingawa hakuna sanamu zake au minara ya kumanya kuwa yeye ni mtu maarufu, Putin mwenyewe amejenga sifa kubwa kama yeye ni kiongozi mwenye wafuasi wakubwa sio nchini kwake tu, bali katika nchi jirani, hata katika ulimwengu mzima, ambapo misimamo yake ya kizalendo haijakuwa tu ni misimamo yenye utata wa kuweza kuwachanganya watu, lakini pia ni hatua ambayo imemweka hatarini na kuwa juu ya orodha ya viongozi wanaoweza kuwa katika hatari ya kushambuliwa ama kuuawa kwa mahasimu wake muda wowote ule. Ameweza kujenga utawala ambao kwa kiasi fulani na hasa katika nchi za magharibi, ambapo ufisadi ndani ya asasi za utawala wake pia unafanya hali yake ya kiusalama kuhitaji kuboreshwa kwa kiwango cha juu sana, kuwa ni usalama ambao kamwe hauwezi ukaugusa. Lakini kiongozi mwingine ni Kim Jong Un. Ulimwengu mzima ulivutiwa na ulinzi wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Watu walipoona kikosi cha ulinzi kilichokuwa kimeandamana naye akiwa ziarani huko Singapore. Jeshi hilo linajulikana kama kamandi maalum ya kiongozi mkuu. Kitengo hiki hutumika na lolote analoweza kulifanya ili kuleta dhana hiyo, basi atalifanya kwa gharama yoyote ile. Kiongozi mwingine anaitwa Joe Biden. Mengi yanafahamika kuhusu ulinzi wa rais yoyote yule wa Marekani anayeshikilia nafasi hiyo kwa sasa. Wakati rais wa Marekani anapozuru taifa lolote lile, Na hata mawasiliano ya simu na masafa yote ya mawasiliano huzimwa ili kumhakikishia usalama wake huyo rais wa Marekani. Na kuwaacha mashabiki na maafisa wa ulinzi wakiwa wanatembelea na kubalizi sehemu mbalimbali kwa ajili ya ulinzi. Kiongozi mwingine ni Malkia Elizabeth wa Pili. Malkia Elizabeth wa Pili amekuwa ni kiongozi wa muda mrefu katika familia ya kifalme ya Uingereza hadi kufikia sasa. Yeye ndiye mtawala wa kwanza wa kifalme huko nchini Uingereza kusherehekea Jubilee ya Safiri ambayo iliadhimishwa miaka 65 ya utawala wake mnamo mwaka wa 2017. Ikiwa bado atakuwa katika wadhifa huo ifikapo mwaka 2022 ambao ni sasa, atakuwa tena mtawala wa kifalme wa kwanza wa Uingereza kusherehekea Jubilee ya Platinum. Malkia hulindwa na kikosi maalum cha Royal Guard, jina ambalo limepewa walinzi wanaotumia miguu na farasi ambao huwa katika makao ya kifalme. Walinzi wa miguu ni ambao hushika doria katika makazi ya kifalme muda wote. Askari ambao huvaa nguo nyekundu na kofia ndefu za ngozi kwa miaka yote. Ama safari zake wakati wa ulinzi anapokuwa anahitajika ama anapojumuika sehemu yoyote ile. Mikakati ya usalama wake inaonekana wazi kuripotiwa kote wakati anapofanya safari zake za nje, akiwa anasafiri kwenda nje ya nchi au akiwa katika shughuli zake. Makadirio ya gharama ya ulinzi wake bado hayajulikani, lakini unaweza kujaribu kupiga mahesabu uweze kufahamu jinsi operesheni za kumlinda zinavyohitaji kiasi kikubwa sana cha fedha. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na BBC ikielezea jinsi familia ya kifalme inavyoendesha majukumu yake ambayo ilichapishwa Aprili mwaka 2021. Kiongozi mwingine ni Papa Francis. Yeye pia anahitaji ulinzi wa hali ya juu sana. Akiwa ziarani nchini Iraq mwaka 2020, BBC iliweza kuripoti kwamba karibu maafisa 10,000 wa usalama walitumika kumlinda. Papa anaishi labda katika moja ya vijiji vinavyolindwa zaidi ulimwenguni, jiji la Vatican huko Roma nchini Italia. Hata unapotembea barabarani unaweza kuona walinzi wote wakiwa wamejihami kwa silaha za kizamani, wakiwa wamebeba mikuki ya kutosha sana. Wewe usishangae, Papa ni kiongozi anayelindwa na mikuki, lakini usidanganyike. Walinzi hawa wenye silaha za jeshi la hali ya juu linaloundwa na majeshi ya watu wa zamani wa huko Uswisi ambao wanaweza kukabiliana na tishio lolote lile kwa sekunde chache pekee. Mbali na mikuki, pia wana kila aina ya silaha za kisasa zilizofichwa na zinazoweza kutumika pale ambapo silaha hizo zinahitajika. Walinzi wa Uswizi kilianzishwa rasmi na Papa Julius wa Pili mnamo mwaka 1506, ambalo bado linajulikana hadi leo kwa ushindi mkubwa zaidi, yaliyokuwa yakifanyika ndani na karibu ya Roma na kustahimili mengi katika historia ya mapigano. Lakini mtu mwingine anayelindwa zaidi katika historia ya dunia ni Mark Zuckerberg. Hakuna chochote kuhusu Facebook ambacho ni siri tena. Pamoja na bajeti ya ulinzi ya mkurugenzi mkuu Mark Zuckerberg, walinzi wake wakati mwingine huitwa polisi wa siri wa Zuckerberg. Kuna uvumi kwamba kikosi chake cha ulinzi kwa wakati mmoja wanaofanya kazi kwa zamu, kwa mujibu wa ripoti nyingi zinazofuatilia shughuli zake za kikazi.
Kwa mujibu wa ripoti nyingi za vyombo vya habari zinazofuatilia
Ukilinganisha na zaidi ya muongo mmoja uliopita, kampuni hiyo ya teknolojia alikuwa na gharama kubwa zaidi ya usalama, iliweza kuripotiwa
aliyekuwa akiongoza kampuni hiyo ya teknolojia alikuwa na gharama kubwa zaidi ya usalama, iliweza kuripotiwa kuwa.
kuwa dola za Kimarekani milioni 1.8 kwa mujibu wa ripoti ya vyombo vya habari wakati huo zilizoweza kutengeneza makadirio ya wataalam Wa usalama wa kila mtu ambaye analindwa kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Ikizingatiwa kwamba kampuni yake ipo chini ya shutuma ya kukusanya data nyingi za kibinafsi kutoka kwa watumiaji wake na kuuza habari hizo kwa walio tayari kulipia kwa bei ya juu sana. Mark Zuckerberg anapendelea sana kuweka maisha yake kuwa ni maisha binafsi ama maisha ya siri ili kuweza kujihakikishia usalama wa maisha yake popote aendapo. Karibu sana, hawa ni baadhi ya watu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.